Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho Harmonize Konde Boy amekiannounce au ametangaza kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, kitu ambacho kiukweli nadhani kinazungumzia au kimelenga zaidi plan za mwaka ujao, mwaka 2022, ukizingatia kwamba mwaka huu tupo kileleni au mwisho kabisa mwa mwaka huu hapa 2021, ni mwezi Disemba huu. Sasa kitu ambacho Harmonize bwana amefunguka ni kwamba kinahusiana na issue za mwaka ujao. Tunafahamu kabisa kwamba hii amezungumzia kuhusiana na mwaka wa 2022, mwezi wa pili Februari, siku ya wapendanao, yani siku ya tarehe 14. Sasa kitu ambacho ameongea bwana Harmonize hapa ni kinaonyesha kabisa kwamba kuna bonge moja la surprise ambalo litakuja ku happen next year, ambapo surprise hii bwana inahusiana na moja kati ya matamasha ambalo litaanzishwa. Tamasha linafahamika kwa jina la East Africa Afro East Carnival. Bwana, hilo ni tamasha jipya kabisa na ni idea ambayo imetoka kwake Harmonize Konde Boy. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram, na sasa hivi ukizingatia kwamba Harmonize bwana ana ukaribu mzuri kabisa na ukaribu mkubwa sana na mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, namzungumzia Amos Makalla, ni kwamba Harmonize bwana ameweka posti kupitia ukurasa wake wa Instagram ambayo inasomeka kwamba Afro East Carnival Dar es Salaam tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2022, jiji la Amos Makalla, jiji la Makalla Amos, let's go meet all the biggest East African artists in one stadium. Yani akiwa na wazo kwamba wanataka wakusanye yani kwa siku hiyo wanataka wakusanye wasanii wote wakubwa wa Afrika Mashariki katika uwanja mmoja. So baada ya kuandika hivyo bwana Harmonize, hii story bwana ni kwamba imesambaa sana leo katika mitandao ya kijamii. Kila mtu amezungumzia hiyo issue. Kwa mfano kuna page hapa wameandika kwamba star wa muziki nchini msanii Harmonize hataki kupoa. Bosi huyo wa Konde Gang ametangaza ujio wa tamasha lake aliloliita Afro East Carnival, akieleza kuwa litafanyika mnamo Februari tarehe 14 mwaka 2022. Aidha, Harmonize amebainisha kuwa tamasha hilo litajumuisha wakali wa mziki kutoka Afrika Mashariki, nchi zote za Afrika Mashariki katika uwanja mmoja jijini Dar es Salaam. So hicho ndio kitu ambacho amezungumza Harmonize au amepost hiyo update kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story. Lakini page ambayo imezungumzia hilo swala sio page moja. Page ni nyingi sana. Kwa mfano kuna page nyingine hapa ya Bongo Trend wameandika kwamba Harmonize anakuja na Afro East Carnival mnamo Februari mwakani mwaka 2022. Zinazo trend Bongo amesema bwana du, Harmonize ana mipango mikubwa sana na hii Bongo Flava. Kuna mtu mwingine tena hapa naye pia Nicky Mastori amepost akasema kwamba bwana baba la mapiano huyu ameamua afanye hayo mapya. Comment zimekuwa ni nyingi. Comment zimekuwa ni nyingi. Mainda_Nico amesema kwamba huyu jamaa anakuaga muongo. Kuna mtu hapa anaitwa Tanga Collection akasema kwamba bwana kwenye finishing ndo huaga anafeli, pambania pesa yote, amemwambia hivyo. Kuna mtu mwingine anasema duwe bwana malizia ila nini. Kuna jamaa mwingine amesema kwamba bwana da mpaka anacheka. Watu kidogo wamekuwa kumwamini Harmonize imekuwa ni ngumu, kwa sababu of course tunajua kabisa kwamba Harmonize huaga sometimes anakuwaga na mipango mingi, lakini katika swala la execution inakuwa kidogo mtihani. Kuna mtu mwingine anasema bwana tumeshamzoea muongo sana huyu jamaa. Kuna jamaa mwingine anasema bwana hata hajatoa mrejesho wa show zake Marekani. Kuna jamaa mwingine anasema bwana tusubiri maana hatabiriki. Kuna jamaa anasema bwana Mwamba anapangaga lakini anafeli kwenye promo. Anzisha redio na wewe. Yani hicho ndio kitu ambacho watu wamesuggest kwamba huyu anaitwa Jonathan Manase 255 amesema kwamba Harmonize huwaga ana mipango mingi, lakini katika swala zima la promotion ndipo anapofeli, na amesuggest kama vile bora na yeye pia angeanzisha redio ili vitu vyake iwe rahisi kufika kwa jamii, ujumbe huu unafika haraka kama atakuwa na media yake kama vile Wasafi wanavyoanzishaga zile festival zao zinapigwaga promo kweli kweli katika channel yao, kwa hiyo inakuwa rahisi zaidi kwa Watanzania kupata ujumbe on time. Mtu mwingine hapa na yeye pia amekuja kuweka maoni yake. Kuna jamaa amesema huyu mjeshi ana mipango mingi kichwani, ila kwenye utekelezaji inakuwa hewa, ila jamaa yuko vizuri, kivuli chake kipo imara. Kuna mwingine amesema bwana, this will be massive, hope tutaona yale tunayoyaona kule Nigeria, wasanii wakiwa na togetherness. Yani anasema kwamba hii itakuwa ni kitu kikubwa kama tu watafanya vitu kama vile tunavyoviona Nigeria, kama wasanii watakuwa na mshikamano. Huyu hapa anaitwa Jojo Queen amesema kwamba bwana, naamini Mungu atamsaidia lifanyike, maana kuna watu wataponda but one day watampa heshima. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Strong 0202 amesema kwamba bwana, hili litakuwa lile hili lilitakiwa liwe mwezi Novemba mwaka 2020. I will accept when the time comes. Kuna mtu hapa anaitwa Gustoni Ndayishimiye ameandika kwamba bwana Harmonize kwenye hili tamasha naamini tutaona mkali wa Burundi Big Fizzo. Bwana, watu wameshaanza kusuggest mpaka listi za wasanii kuhusiana na tamasha hilo ambalo amelitangaza Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram. Yaani kitu ambacho amekizungumzia hapa Harmonize ni kwamba anataka afanye hii itakuwa ni carnival, na pia vile vile amesema kwamba itakuwa ni Afro East Carnival. Ina maana kwamba nchi zote za Afrika Mashariki, Afrika Mashariki sasa hivi ina nchi kama tano hivi, yani hazipungui tano. Kwa hiyo ina maana kwamba kuna na Burundi, Rwanda, Tanzania, Kenya, Uganda na Sudani Kusini. Zote zitatoa wasanii baadhi ambao ni wasanii wakubwa kama yeye mwenyewe alivyosema kwamba hapa let's meet all the biggest East African artists in one stadium, akiwa anamaanisha kwamba tukutanishe wasanii wote wakubwa wa Afrika Mashariki katika uwanja mmoja. Kwa hiyo it means kwamba obviously tamasha hili bwana litakuwa na wasanii wakubwa kutoka Afrika Mashariki nzima katika uwanja mmoja tu wa pale Dar es Salaam. So hiyo itakwenda kwa jina hilo la East Africa Carnival, na pia vile vile kwa sababu sasa hivi Harmonize anashirikiana vizuri na serikali, kwa hiyo atakuwa na backup kubwa serikalini, na pia kuna media ambazo zinamsupport kama vile EFM pamoja na Clouds. Basi moja kwa moja kuna uwezekano kama akilitilia mkazo ili swala kweli mnamo Februari 14 tukashuhudia tamasha hili likitake place pale jijini Dar es Salaam. So hiyo ni moja kati ya plani kubwa ambazo amezitoa Harmonize na nahisi kwamba italeta mafanikio makubwa. So lakini wewe pia ukiwa kama mdau na maoni gani kuhusiana na hili, hebu weka maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.